Baada ya hapo juzi Fiston Kalala Mayele kuingia kambani mara mbili na kuweza kuisababishia ushindi wa magoli 3 timu yake ya Pyramids FC. Fiston Kalala Mayele ndiye aliyenyenyuka kuwa man of the match, lakini bwana yakaibuka matimbwili hapo Misri baada ya ile tuzo ya man of the match kuibiwa. Na watu wengi wakawa wanahoji namna gani imekuwa vipi na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini haikuishia hapo bwana. Hatimaye ile tuzo imepatikana. Fiston Kalala Mayele amekabidhiwa tuzo yake ya man of the match, lakini pia yamkini tunakoelekea Fiston Kalala Mayele akanyanyuka kuwa mfungaji bora wa pale nchini Misri, kwa maana anapitwa goli moja tu na mpinzani wake ambaye anashindana naye kwenye upande wa ufungaji bora wa ligi kuu pale nchini Misri, ikiwa bado ligi hiyo haijatamatika mpaka hivi sasa. Na baada ya kukabidhiwa tuzo yake Mayele bwana aliposti video hii hapa, anaonyesha ya kwamba, anauliza ya kwamba where is Mayele? Mayele yuko wapi? Jamkini ikawa ni vijembe fulani hivi, kuna maneno fulani yalikuwa yakizungumzwa hapo katikati lakini na yeye akaamua kuja na yake kusema anatupiwa majini na nini, na watu wakaanza kusema ya kwamba ligi ya Misri ni tofauti na ya Bongo kwa maana ameondoka ligi ya Bongo kwenda pale Misri. Yamkini kuna watu ambao walikuwa wanamfanyia fitna ili yeye asiweze kuingia kambani, lakini mpaka hivi sasa utofauti wa magoli yake yeye na mpinzani wake ambaye ndiye anayeongoza kwa magoli ni goli moja tu, ikiwa ni goli 13 kwa 12. Kwa hiyo yamkini tunakoelekea Fiston Kalala Mayele akanyanyuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu pale nchini Misri kwa msimu wa 2023 2024. Ligi mbalimbali zimeshatamatika, lakini pale nchini Misri bado ligi inaendelea. Video ya Fiston Kalala Mayele akiuliza hii hapa, nenda kaitazame.
Where is Mayele?
Baada ya maneno mengi kuzungumzwa na kusema ya kwamba hawamuoni Mayele huko Misri, si kama alivyokuwa akifanya hapa nchini Tanzania, na yeye baada ya kutupia goli mbili hizo nyavuni akaamua kuweka ujumbe huu hapa kwenye peji yake ya Instagram. Nauliza Mayele.